Yaani wewe kufanana naye kimaisha unaekesha naye humu, ndio wa kwako huyo. Yaani ndio akili zenu zinakwenda sambamba. Ukipata mtu wa huko saizi kalala mtasumbuana. Kwa hiyo ni washauri wanachama tutafutane humu humu. Humu humu. Yaani itokee siku moja tunaalikana. Bwana, tunakuja kwenye hakika ya mtoto. Tukirudi hesabu tunakwenda kufanya 40 ya mtoto. Mwanachama anatualika. Tukienda kwenye hesabu iangukie leo. Mtoto alitengenezwa leo. Kwa hiyo tujiandae kwa huo mkutano na tutakwenda kufanya mkutano wetu chini ya idara yetu ya mashabiki itatuongoza tupate viongozi ambao wataibeba ajenda ya Young Z Dar es Salaam. Na baraka tuliyoipata, tunaye kwanza, tunaye mrembo ambaye hivi alikuwa Miss Tanzania mwaka gani huyo? Tatuambia akija. Tunaye Miss World Africa, Miss World Africa. Miss World Africa. Yaani huyu ilifika hatua Tanzania yote akatafutwa mrembo akashinda yeye. Alafu ni mwanachama mwenzetu. Raha iliyoje. Yaani nchi hii tulitafuta warembo, yeye ndio akawa mrembo namba 1. Na bahati nzuri ni kwamba hajaolewa. Na mwanamke akiwa hajaolewa huo uchumba usikutishe. Yaani maana yake kama kwenye mechi upo hatua ya makundi, pambana kwenye group stage, unaenda ukaongoza ukawa pili ukaenda robo finali. Kuna mtu yuko na Halima amenikata jicho. Ndugu yangu vumilia, huyo ni mwanachama wetu, atakuwa wako akishuka hapa. Kwa hiyo tuanze kumpandisha mrembo Halima jukwaani, na naomba makofi mengi tukimkaribisha Miss World Africa. Chuma. Wewe angalia mbele bwana. DJ subiri. DJ subiri bwana. Angalia kwanza wanachama wenzio wasalimie.
Mambo mambo wananchi, naitwa Halima Kopwe, ni Miss Tanzania 2022, Miss Tanzania 2022, na niliwakilisha Tanzania kwenye mashindano ya Miss World mwaka huu mwezi wa tatu, na niliweza kufika top 40 na pia niliingia top 10 ya Beauty with a Purpose Project. Sijaolewa bado, lakini sipo kwenye market, sitafuti bado.
Halima yaliyomo siamo? Siamo? Mkurugenzi mkabidhi kadi yake. Hello. Nani huyu? Bwana zima hii TV kwanza, nani huyu? Halima. Huu ndio ule udongo ambao ulitumika vizuri mbinguni.
Hakika Halima, will you marry me?
Yaani ukisikia Mungu alitulia akatengeneza mtu.
Akampa roho.
Ndio Halima.
Akampia roho.
Alafu ukitaka kujua Yanga, angalia hata wanawake wa Yanga utaona tu. Kule kwengine unamkuta Maboko. Sawa. Chukua simu hapo 0655. Namba ya Halima hamtaki? Hamtaki competition. Sawa, twende fasta fasta ambao tutawaita hapa, mtakuja chapu kwa haraka tuweze kupata kadi zetu. Olivia Stanislaus. Olivia Stanislaus. DJ. Olivia, umeolewa?
Hapana. Halima, will you marry me?
Bado.
Mimi ni kijana.
Njoo njoo Olivia. Tutaongezea nani? Asante. Njoo njoo nyingine.
Sasa Olivia, mtego huo unauingia kirahisi mno. Olivia amekaa kibanda kipi?
Decision. Some sit down and they say Sister Pam who tell me everything about the congregation about Sister Paulette and her dear husband and how she still a sleep. Sister Gwen claim she a Christian, but last night me catch her in a stone love session. She a do the dirty dance with the matter on.
Njoo hapa. 06 ngapi ngapi? Njoo unaitwa huku. Njoo unaitwa huku wewe. Njoo huku. Njoo huku. Wawekezaji wapo hapa. Chukua, chukua, chukua. 7,000. 7,000 kwa maisha ya sasa hivi hujapata sukari hapo. Mtego huo. Kwa taarifa ni kwamba tawi letu mpaka kwa data tuliyokuwa nayo ambayo ina wanachama 700 kwa leo, tuko wanaume 250, wanawake 400.